Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Pole inahusu mkwe akutaki eti mwenzangu pole mbona.
Aha, unaambiwa mkwe hakutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu. Ebane, kuna vita inaendelea mitandaoni right now kati ya mama mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, pamoja na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz Hamisa Mobetto, ni mwanamitindo pia maarufu kutoka hapa East Africa. Kuna vita ya juu kwa juu kama sio ya chini kwa chini inaendelea right now kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Nadhani hii iko wazi, kama ulikuwa ufahamu inabidi ujue kwamba Hamisa pamoja na Mama Dangote ni kama paka na panya hivi, yani azi hivi, hawapikiki chungu kimoja. Ukijaribu kuwapika ndani ya chungu kimoja unaweza kushangaa kile chungu kinalipuka. Ni kama umeweka mafuta ya taa mule mule, umeweka sijui mafuta ya kula mule mule, umeweka na vitu vingine kadha wa kadha mule ndani, so lazima mlipuko utokee. Hawapikiki kabisa chungu kimoja, hawapatani. In short, Mama Dangote hamkubali kabisa Hamisa Mobetto licha ya kuzaa na mtoto wake Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya maneno yalikuwa yanasambazwa sana mitandaoni kipindi cha nyuma kwamba Hamisa alimtegeshea mimba Diamond Platnumz, na Hamisa kwenye interview yake na Wasafi FM siku ya juzi alisema kwamba hakutegesha mimba, zilipatikana mimba kama tatu za mwanzo zikaharibika, so ile mimba ilipangwa, yule alikuwa ni mtoto wa nne, wakaamua wamlete huyo mtoto duniani, ila mimba kama tatu za mwanzo ziliharibika, so mtoto alikuwa amepangwa atokee. Na maneno fulani kadha wa kadha aliongea kuhusu DNA, wakaenda kupima DNA wakakuta ni mtoto halali kabisa wa Diamond Platnumz. Baada ya maneno ya hapa na pale, na interview hiyo ikamfikia Mama Dangote, inaonekana dhahiri kwamba ilimchoma na akaamua kuanza kurusha vijembe. Kuanzia siku ya jana anarusha vijembe kwa Hamisa Mobetto. Aliposti wimbo Haunisumbui wa Diamond Platnumz alioimba kwa ajili ya mtu kama una ex wako ambaye kidogo anakuletea pigo za hapa na pale ambazo zielewi, basi unaweza ukamdediketia huo wimbo na ukamchoma kweli kweli. So akauposti huo wimbo kwenye kile kipande kinachosema kwamba mkwe hakutaki eti mwenzangu pole mbona kunto. Kumbuka yeye ndo mama mkwe, so mama mkwe hamtaki Hamisa Mobetto, mwenzake pole mbona kunto. Alafu pale kwenye sehemu ya caption akaandika kwamba kwani nyimbo hii, wimbo huu kaimbiwa nani jamani? Tom Kaka, wimbo huu kaimbiwa nani jamani? Ni ujumbe ambao Mama Dangote aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wengi kutafsiri kwamba huenda kitakuwa ni kibomu amekirusha upande wa Hamisa Mobetto, upande ambao hapatani nao hata kidogo. Hamisa pamoja na Mama Dangote ni kama paka na panya, nimekuambia kwamba hawapikiki kabisa chungu kimoja. Baada ya hapo leo hii ameposti video nyingine ya Diamond Platnumz akiwa anacheka, ile alikuwa anakunywa Pepsi, alafu kuandika caption ifuatayo. Aliweka emoji za kucheka alafu akasema kwamba Pepsi na wakata kiu, si mkunywe tu hadi mkunywe mtoto wangu. Jamani, kwamba Pepsi na wakata kiu, si mkunywe tu hadi mkunywe mtoto wangu. Da. Jamani, mama mkwe hivi akikataa wewe pamoja na mtoto wake msiwe pamoja, hapo kuna ndoa inawezekana kweli? Ndo kitu ambacho right now kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote. Hakuishia hapo, akaposti ujumbe mwingine tena leo hii hii kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: ukoo wetu unatutosha jamani, mtu analazimisha ukoo vipi? Hebu nisaidieni kisheria, ukoo unalazimishwa? Akaweka emoji za kuuliza, ni alama ya kuuliza kumradhi, kwamba ukoo unalazimishwa jamani, aishakuwa mwana ukoo huyo, cause kuna damu hapo inawaunganisha, damu ya D Dylan, kuna damu hapo inawaunganisha, inamuunganisha mtoto wake Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, au sio hivyo? Maana tayari huo ni ukoo, sema tu ni ukoo wa mbali. Unajua kuna wale ndugu wa mbali na wale ndugu wa karibu karibu, ndugu wa damu damu. So hawa wanaunganishwa na huyo mtoto ambaye ni D Dylan. Mama Dangote anadai kwamba ukoo jamani haulazimishwi. Ni baadhi ya vijembe ambavyo Mama Dangote anavirusha upande wa Hamisa Mobetto, lakini up to now Hamisa hajajibu. Hamisa kidogo kwa Bisanda na kwa Gampole hajibishani naye, ila Mange Kimambi amemshambulia vilivyo Mama Dangote kwa kuandika ujumbe mmoja mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nikusomee kama alivyoandika: achana na yule bibi Misa, kila mtu anajua tatizo sio wewe, tatizo ni yule bibi. Ameni Bisanda.
Ingekuwa wewe ndo mkwe pekee aliyokosana naye, basi watu wangesema ni Misa, ila hakuna mkwe hata mmoja aliyeelewana naye. Mpaka cha upole Tanasha alisema kwa interview kuwa ile familia ilichangia sana ye kushindwana na Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba ngoja nikwambie kitu, Mama Dangote atokaa kuheshimu kama utaendelea kumpapatikia. Mama Dangote alielewana na Bitukinao, yani Zari the Boss Lady, baada ya Bitukinao kumuonyesha shiti na kuwanyali kisawasawa. Alivyoona hawezi kumpelekesha Bitukinao, akasalimu amri, akaona bora aelewane naye tu, akaweka emoji za kucheka. Anamwogopa Zari ka ukoma, maana Zari alikuwa akianza kuwachamba kizungu tu, Insta wanaitana ukoo, madale na dictionary. Kwamba Zari alikuwa akianza kuwachamba kizungu, basi dictionary inakuwa pembeni hapo ili kutafsiri baadhi ya misemo ambayo inasemwa kwa kizungu na Zari the Boss Lady. Sema vichambo vya kizungu vinauma nyie. Akiendelea kwa kusema kwamba usilegeze kamba, mchambe tu kama ulivyokuaga unamchamba zamani, na next time akikuvamia mpige kisawasawa, usione ni mama, yani pigana naye kama unapigana na Bitukinao ndo atakuheshimu. Mange Kimambi mchonganishi kweli kweli. Hivi unavyomuonyesha heshima na adabu ndo anazidi kukudharau. We dili na dai, mleeni mtoto wenu. Sijawahi ona mtoto aliyeathirika eti sababu bibi hamtaki, sijapata ona. Diamond Platnumz asipomtaka hapo kweli umwa kichwa, ila sio bibi. Alafu wewe hujajua tu your biggest blessing ni yule mama kukuchukia. Hakuna mwanamke wa Dai aliyeishia pazuri kwa kupendwa na yule mama. Anajifanya anawapenda, anakuwa karibu na anawasoma tabia zao kiundani, then anawaharibia kwa mwanae. Yule sio mama mkwe wa kuwa karibu naye, hatakiwi kukujua undani wako. Tanasha pia aliharibu kujiweka karibu nao, wakamjua mwishowe, maneno yakaanza kuja, hajui kupika, anashinda studio, anajifungia chumbani, mambo kibao. Cha maana kati ya vyote, next time akikupiga uwi, garagazana naye chini, mpigane kama mke mwenzio, hata kama huna nguvu pigana naye. Baada ya hapo hata kugusa tena, ila ukiwa unasimama unamwachia akubutue, itakuwa kila siku akikuona anakuvamia, ila akishakujua we ni chizi mangunge, hatakugusa hata akukute sebleni kwa dai, atapita kwa adabu. Mtu kama Gigy Money angekuwa ndo mkwe wake, unadhani Mama Dangote angekuwa anamletea mambo kama hayo anayokuletea wewe? Hata Esma achana naye, sijui birthday unamfuata mwanae for what? Acha kujipendekeza, wale ni Waswahili hawaelewi ustaarabu, wale wanaelewa shari tu. Ukiwa mshari na wewe watakuheshimu, mtaheshimiana faster sana. Mange mgomvi sana. So Mange anamshawishi Hamisa Mobetto kwamba next time Mama Dangote akimletea vurugu basi akiwasha apigane naye. Du. Lakini kitu ambacho kinaendelea mitandaoni right now ni hicho kisanga kati ya Hamisa Mobetto pamoja na upande wa pili, upande wa Bisanda, upande wa Mama Dangote. Kuna tifutifu hilo ambalo linaendelea juu kwa juu kama sio chini kwa chini. Mama Dangote anashusha mashambulizi, lakini Hamisa kuongea neno lolote baya kuhusiana na Mama Dangote. Asema tu Mama Dangote hamkubali kabisa Hamisa Mobetto, na waga hawezi kuficha hisia zake za kutomkubali na kutompenda Hamisa Mobetto. Waga hawezi kabisa kuficha hisia zake hizo za kutompenda na kutomkubali Hamisa Mobetto. Sijajua ni kitu gani hasa walikoseana, wao wenyewe wanafahamu, lakini Bisanda nahisi atakuwa na sababu zake za msingi ambazo zinamfanya mchukie Hamisa Mobetto. Lakini kama mtu amejirudi ni vyema wakasameheana na maisha mengine akaendelea. Kumbuka Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto ana mtoto ambaye ni D Dylan. So hakuna haja ya kuweka uadui kati ya familia hizi mbili. Kama ni mapenzi yameshaisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Kitu ambacho kinatakiwa hapo ni kumfanya mjukuu wake ambaye ni D Dylan kuendelea kuwa na furaha tele. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.